Ndio maana unakuta mtu anatamani kuacha dhambi inashindikana. Yaani mtu hapendi, lakini unajikuta anaendelea kutenda dhambi. Juzi nilikutana na mtu, nilikuwa naongea na mtu stendi, na ubili na mtu stendi, tunaongea. Sasa kuna mtu alikuwa pembeni pale, akanifata, akanionyesha video nyingi sana za video hizi za video mbalimbali, huwa ninasema video mbalimbali, yani video za mambo mengi. Kwa akaniambia kwamba brother, nimekusikia unaongea na huyu mtu hapa, lakini mimi ninateseka. Nikaanza kuongea naye, nikaongea naye, nikaongea naye katika Kristo mpaka akaanza kufurahi. Kwa mtu nikaambia haukubadilishiwa namna mpya ya kufikiri. Kwa jamaa nikaanza kuongea naye nikamwambia, yani kinachotokea ni kwamba haukubadilishiwa namna ya kufikiri. Yani kuna namna fulani tulikuwa tunaenenda. Nikamweleza tena mimi namna ambavyo dhambi ilikuwa inanitesa. Nimefunga sana, katikati ya mfungo najikuta unafanya dhambi. Nikamwambia kwamba mfungo hauwezi kukufanya wewe uache dhambi, haiwezekani. Dhambi inaachwa kwa kujua. Utafunga kweli, utapata nguvu, utaona zile siku ambazo umefunga una nguvu za Mungu kiasi kwamba huwezi kutenda dhambi. Zikipita siku kadhaa unarudia tena dhambi ile ile ambayo ulikuwa umeifungia. Maana yake kwa hiyo mtu anayekuwa anatenda dhambi au anatenda tofauti, sio dhambi tu ya uzinzi, mtu kwenda kwa mganga wa kienyeji hajabadilishiwa mfumo wa kufikiri. Maana yake ni sawa sawa na mtoto. Mtu anayeokoka ni sawa sawa na mtoto. Yaani mtoto anapozaliwa na kuja kwenye hii dunia, maana yake atakapokuwa mtoto anaweza kawa anajisaidia. Huwezi kuwa unamcheka kwamba hilo limejisaidia, hilo limenyea au limefanya hivi. Huwezi kumcheka mtoto kwa sababu yeye ni mtoto, ila unatakiwa umfundishe au unampeleka chooni. Akijisikia amebana unampeleka chooni. Ndio maana akaweka yale mapoti kwao anavyoendelea kukua, kumbe ndio hivi. Kuna muda ataanguka, kuna muda atanyenyea, kuna muda atajikojolea. Maana yake utakuwa unamsaidia. Maana yake mtoto asipoambiwa kwamba ikifika wakati anatakiwa yeye mwenyewe aende chooni akapate kujisaidia, tutakuwa na watu wengi ambao wamekuwa lakini bado wanaendelea kujisaidia ovyo ovyo. Maana yake sasa ndivyo hivyo katika ulimwengu wa roho. Watu wengi wameokoka lakini hawajafundishwa mfumo wa namna ya kuishi kibibilia. Ndio maana sasa dhambi zinakuja zinaendelea kutesa watu. Dhambi, mambo yale yale mtu aliyekuwa anayafanya wakati wa nyuma anaendelea kuyafanya hadi sasa hivi ambako anakuwa amemwamini Kristo. Kwa nini? Hajajifunza mfumo mpya wa maisha. Hajajifunza mfumo wake mpya wa maisha. Kwa hiyo yule jamaa nikaongea naye nikamwambia kinachotokea ni kwamba wewe umeokoka na umemwamini Kristo, lakini hujafundishwa mfumo mpya wa kufikiri, ndio maana unatenda vile vile. Akaniambia anafuta zile video, anatubu, anamwambia Mungu nimekosa. Kwa hiyo ukiangalia maana ya neno toba, toba sio kulia. Toba ni kubadilishiwa namna ya kufikiri kwa kupokea taarifa mpya. Kuna mahali Mungu anasema God repented, kwamba Mungu alitubu. Sasa toba kama toba ni kutubu na kulia, Mungu analia kwa nani? Toba ni kubadili. Kiswahili nasema Mungu aligairi kumbo kwa mwanadamu. Maana yake alibadilisha namna ya kufikiri kwamba mwanadamu si kumfanya tena. Kwa hiyo sasa kinachotokea ni kwamba watu wanaenda kanisani wanalia, wanatubu, ila hawabadilishiwi namna ya kufikiri. Mtu anatakiwa abadilishiwe namna ya kufikiri. Maana yake ni kwamba kumbe mimi kuna mahali Paulo anasema sisi tulioifilia dhambi tutaishije tena kwa namna ya dhambi? Tutatendaje tena dhambi? Kuna anasema katika kitabu cha Waraka wa kwanza Yohana 5:18 anasema kila twajua ya kuwa kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, naye hujilinda wala yule mwovu hamgusi. Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Ndio maana hauwezi, mtu aliyemwamini Kristo huwezi kusema leo ninaenda kutenda dhambi, leo ninaenda kutenda dhambi, yani leo ninaenda kutenda dhambi. Yaani huwezi kufanya hivyo. Inatokea mawazo yamekuja, umeshindwa kuya control kwa sababu hauna information za kutosha. Dhambi inakuteka away kwa sababu huna information za kutosha za kureply ya kwamba mimi nimezaliwa na Mungu, nimeushinda ulimwengu, mimi nimezaliwa na Mungu, siwezi kutenda dhambi. Maana yake sasa, kwa kuwa huna information za kutosha, bado mtu anakuwa ni mtoto, hajafundishwa. Ukijisikia umebanwa, nenda chooni. Maana yake atatoka pale, atasikia guilt ndani yake, ameenda kwa mganga wa kienyeji, baadaye anatoka, hii sio sawa, hii mbona kama sio sawa, atakimbia kwa mtu. Maana yake mtu anaenda kumsaidia, amfundishi namna ya atakaposikia tena kabla hajatenda lile tendo afanyaje? Watu wengi wanaenda kwa watumishi wakiwa wameshafanya matendo.
Yaani tendo fulani, sio tu uzinzi peke yake, tendo fulani, amemchukia mtu, ameona wivu kwa ajili ya mtu, kwa nini yule anafanya vile? Kale kahali mtu anakuwa akapendi ndani yake, kwa sababu ni kanamna ya mwili. Ndio maana sasa tunakuwa tunajisikia hivi vitu mbona sivipendi, alafu vinatokea. Ni vitu vya namna ya mwilini, na mwilini sasa hivi sio, yani hali za kimwili zozote, wivu. Wagalatia pale 5 wamesema basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya. Akaelezea fitina, usuda. Mwenzako amesimama pale madhabahuni, unaona yeye akishusha wingu, basi wewe sasa utaimba nini? Yani sasa itakuwaje? Anatakiwa asiimbe sana, wingu likashuka hapa, mimi natakiwa nije nimalizie. Kuna vitu vya namna hiyo, yani unatamani wewe ndo uonekane ya kwamba wewe ndo the best. Sasa vitu kama vya namna hiyo hujafundishwa namna sahihi, ndio maana unatenda vitu the same. Maana yake unatakiwa ufundishwe kwamba mimi nimeifilia dhambi, matendo ya mwili tena sio sehemu yangu, na Roho Mtakatifu ndani yangu, tunda la Roho ndio linalopata nafasi, tunda la Roho ndio linalo manifest upendo, uvumilivu, utu wema, sijui nini zimesemwa pale. Maana yake the more unavyoendelea kujua na kudeclare, unavyofundishwa, huwezi kutenda dhambi. Maana yake mfumo wetu wa maisha sisi ni Biblia. Usiposoma Biblia huwezi kushinda dhambi. Usiposoma Biblia maisha yatakuwa magumu. Kuna vitu utavifanya, baadaye utaanza kujilaumu. Utajilaumu sawa, utalia, utaenda kwa Mungu, Mungu naomba toba, lakini usipobadilishiwa namna ya kufikiri utafunga kwa ajili ya hiyo dhambi. Huwezi kuacha, huwezi kuacha mpaka ubadilishiwe namna ya kufikiri. Utafunga, utajiona you are too high. Maana yake sasa ukiacha tu kufunga, ukila siku mbili tu unarudi kwenye the same thing. Kwa sababu gani? Hujabadilishiwa namna ya kufikiri. Ila mtu anayetaka kwenda kumchukia mwenzake, ambiwa kwamba mtu asiye, Biblia inasema katika waraka wa Yohana anasema mtu anayemchukia mwenzake yu katika giza, bado hajajua pendo la Kristo ndani, yani bado hajalijua pendo la Kristo, akaa katika giza, maana Mungu ni nuru. Kwa hiyo ukijua kumbe namchukia, unaanza kujiambia ninalo pendo la Kristo ndani yangu, mimi ninapenda watu, sio kwa sababu mimi nimeamua, kwa sababu kuna software ya Mungu ndani yangu. Yani sisi sasa hivi tuna uwezo wa kupenda, ndio maana Mungu sasa hivi akituambia tupende, anatuambia kwa sababu tunaweza. Watu wa Agano la Kale ilikuwa ni kazi kupenda, kwa sababu walikuwa hawana software ya upendo ya utakatifu ndani yao. Sisi now we have the, tunayo software ya Roho Mtakatifu, upendo, uvumilivu. Maana yake is the matter of updating, ni ku update software. Hata kwenye simu inatakiwa iwe updated, iko ndani, inatakiwa kuwa updated. Maana yake sasa tunatakiwa tu update, tunatakiwa tufanye maombi, unatakiwa kusoma Biblia, maana yake una update software yako. Ndivyo utu wa Roho Mtakatifu unatoka ndani kuja kuaffect mazingira. Mungu akubariki. Maana yake tunatakiwa tusome neno na tuombe ili tushinde dhambi. 2025 tunatakiwa tujiwekee plani ya kusoma Biblia na kuomba, kwa sababu ndio mfumo wetu wa maisha. Hatuwezi kutoboa kwenye hii dunia bila Mungu. Sio tu Mungu kwamba ndio hivi tunatakiwa kuenenda, mfumo wetu wa maisha sisi sasa hivi sio watu tunaotakiwa kuenenda kwa namna ya kidunia. Dunia sio mfano. Biblia inasema tukiishi kwa kufuata mwili mwataka kufa, you will die, dhambi itakushinda, mambo mengine yatakushinda, you will die. Anasema katika kitabu cha Warumi 8 pale, tukiishi kwa kufuata mwili mwataka kufa. Kwa weka plan. Barikiwe.